Hivi elimu, sayansi na teknolojia ni wapi ilianzia? Ni Ulaya ama Asia? Mimi naanza kufafanua, lakini pia nayahitaji maoni yako. Mwandishi ni Kizito Mpangala na mimi naitwa Anas Hamad Volda bin Baijuka. Inaaminika kwamba sayansi ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya binadamu, kulingana na zama ambazo maarifa ya sayansi yalinawiri na kustawi kwa kiwango kikubwa mno miongoni mwa jamii mbalimbali duniani. Inawezekana kabisa jamii mbalimbali zilitegemeana katika maarifa hayo, yaani kushirikishana ili kuandaa maarifa bora zaidi kwa manufaa ya dunia yote. Wengi waliamua kuchukua maarifa ya jamii nyingine ili kuyamiliki, kama vile wao ndiyo ambao waliyavumbua. Kutumia maarifa ya jamii nyingine siyo jambo baya, lakini kufuta haki miliki ni jambo baya sana na halikubaliki popote pale duniani. Kwa muda mrefu mno tangu kustawi kwa maarifa ya sayansi ambayo yamesaidia katika kukua kwa teknolojia ambayo sasa inatumiwa kwa kiasi kikubwa sana barani Ulaya, wao wamekuwa wakihimiza sana umuhimu wa haki miliki, na hata wale ambao wanakiuka jambo hilo huchukuliwa hatua kali kisheria. Hapa ni kweli ni hatua nzuri sana, lakini watu hao hao wa Ulaya wamesahau kwamba wao waliwapokonya watu wa Asia haki miliki ya maandiko yao kwa muda mrefu sana. Inaonekana kwamba elimu ya sayansi ilianza kunawiri zaidi Ulaya kuliko sehemu zingine duniani, hasa upande wa Asia. Ni vyema kujua, kwani kuna watu ambao hawajulikani katika ulimwengu huu wa kisayansi, lakini mchango wao ni mkubwa zaidi kuliko hata wa Ulaya. Rai yangu hapa siyo kuisema vibaya Ulaya, bali ni kuweka mambo bayana kabisa, kwani historia ni mwalimu na ni kumbukumbu nzuri sana. Wapo watu wengi kutoka barani Asia ambao hawajulikani katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, licha ya kuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya sayansi hapa duniani. Lakini sio kosa lao kutokujulikana, bali ni kutokana na maslahi ya kisiasa au kitaaluma kwa jamii fulani pekee. Hivyo leo katika simulizi hii tutaona kwa ufupi kabisa mambo yalivyokuwa hapo zamani za kale. Kutokana na uwepo wa milki kadhaa zenye nguvu barani Asia hapo kale, wakuu wa milki hizo walihimiza sana umuhimu wa kutafuta maarifa ili kuimarisha jamii zao kwa ubora zaidi. Hata hivyo, Mtume Muhammad alinukuliwa akisema, jipatie maarifa, kwani maarifa humsaidia aliyenayo kubaini jambo zuri na baya. Maarifa huongoza njia ya mbinguni. Maarifa ni rafiki yetu pia. Maarifa hutupatia furaha, lakini maarifa hutufariji wakati wa tabu. Maarifa hayo hayo ni pambo kubwa kati ya marafiki, lakini pia maarifa ni mlinzi mkubwa dhidi ya adui zetu. Kutokana na maneno hayo, inaonesha wazi kwamba Mtume Muhammad aliamini kuwa upo umuhimu mkubwa sana wa maarifa katika maisha yetu. Hivyo hakusita kuwahimiza watu wake wajibidiishe katika maarifa mbalimbali, ili mradi yasiharibu nidhamu, utu au adabu ya mwanadamu. Basi hapa tuwasifu wote, yani Ulaya na Asia, kwa umahiri wao, lakini mmoja kati yao anastahili pongezi zaidi, bila kujali itikadi yoyote ile. Ninavutiwa sana na historia kwa kiasi kikubwa sana, kwani inanichangamsha sana na kunipa mafundisho mazuri ambayo huimarisha ubongo wangu. Ninakuwa na furaha zaidi haswa pale ambapo naelezea kile ambacho nilikipata katika historia kupitia lugha ya Kiswahili. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Kirumi mwaka 476 AD, bara la Ulaya liliingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, na inaelezwa kwamba maarifa ya kisayansi yalipatikana hadi kipindi hicho huenda yalipotea kutokana na mapigano ya mara kwa mara barani humo.
Hii ilikuwa ni faida kwa wataalamu wengi wa Asia ambao walitunza maandiko yao kwa uangalifu mkubwa, na maarifa yao yalinawiri na kusambaa sehemu zingine duniani. Watu wengi wa milki ya Umayyad na milki ya Abbasid walihimizwa kutunza maandiko mengi, na wengine walihimizwa kutafsiri maandiko walioyapata kwa jamii zingine isipokuwa Ulaya pekee, kwani mengi yalipotea. Mwanzoni mwa miaka ya 800, Caliph Al-Mamun alifungua maktaba kubwa mjini Baghdad, ambayo sasa ni mji mkuu wa Iraq, na kuiita nyumba ya hekima. Ndani ya maktaba hiyo kulisheheni wataalamu wengi sana ambao walikuwa wakijisomea na kujadili mambo mbalimbali walioyaona ni muhimu kwa vizazi vinavyokuja baada yao. Huko Baghdadi, katika maktaba hii ndiko ilikozaliwa taaluma ya utafiti, yani research. Taaluma hii ilitokana na wataalamu wengi wa Kiislamu kukusanyika maktabani humo na kujadili mambo mengi ya muhimu. Wakati huo Ulaya hakukuwa na kitu kama hicho, kwani walikuwa wakipigana kugombea ardhi tu. Yani hapa naweza kusema Ulaya walikuwa ni vilaza kweli kweli. Lakini kwa mapenzi mema na upendo mkubwa, wataalamu wengi waliokuwa mjini Baghdadi huko Asia waliunda utaratibu maalumu kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Ulaya wapate elimu. Elimu hiyo ndiyo hii hii ambayo tunaipata kwa sasa. Elimu hii ilifumwa kikamilifu huko Baghdadi na Asia na maeneo mengine ambayo sasa ni sehemu ya taifa la Iran, kisha kuwasaidia watu wa Ulaya. Wataalamu hao walihimiza zaidi maarifa ya utabibu, hesabu na unajimu pia, astronomy. Katika nguzo hizo tatu ambazo wataalamu wengi wa Kiislamu walizihimiza, ndipo nao walipoanza kujitokeza ili kukamilisha azma yao ya kuwasaidia watu wa Ulaya katika elimu ili waelimike. Hivyo mtaalamu wa utabibu ambaye alijifunza kwa kujisomea katika maktaba na kufanya majaribio mengi kadiri ya uwezo wake, Abu Bakar Muhammad ibn Yahya ibn Zakaria al-Razi alikuwa ni tabibu mkubwa sana nchini Iran, lakini kwa bahati mbaya hajulikani sana miongoni mwa watu wengi katika sayansi ya dunia. Aliandika kitabu kikubwa sana cha utabibu na aliongeza maarifa ya utabibu aliyopata kutoka India, Syria na Ugiriki. Pia aliandika kitabu kikubwa kuhusu ugonjwa wa tete kuwanga. Kitabu hiki kuhusu tete kuwanga kilitafsiriwa katika lugha nyingi duniani kutokana na umuhimu wake mkubwa kitabibu. Zakaria Razi aliamini kwamba mgonjwa anaweza kupona haraka sana ikiwa atawekwa katika mazingira ambayo yalikuwa na hewa safi. Hivyo katika yale maeneo ambayo yalikuwa na hewa chafu hapafai kabisa kujengwa kituo chochote cha afya. Nyama zilizokuwa zikioza taratibu, aliamini kwamba zilikuwa katika mazingira ambayo yalikuwa na hewa safi na hivyo kuwa safi kwa muda mrefu pia. Kutokana na utafiti huo, aliamini kwamba maeneo ambayo yana hewa safi yanafaa sana kwa ajili ya vituo vya afya. Mambo haya Ulaya yalikuwa hayajulikani kabisa. Sambamba na kazi hiyo ya kitabibu ya Bwana Zakaria, kazi nyingine ni ya tabibu Ibn Sina, The Common of Medicine, ambayo ilikuwa katika juzuu 5 kubwa. Kazi hii ya Bwana Ibn Sina ilikuwa pia ni msingi mkuu wa taaluma ya utabibu huko Ulaya kwa kipindi cha miaka 600. Vile vile mtu mwingine aliyefahamika ni tabibu Al-Qasim wa Iran. Aliandika kazi nyingine ya kitabibu iliyofahamika kama The Method, ambayo ndani yake ilichora michoro 200 ya vifaa vya kitabibu. Kitabu hiki cha Al-Qasim kilitumika kwa muda wa miaka 500 huko Ulaya kwa ajili ya kufundishia utabibu. Vifaa vingi vya kitabibu ambavyo tunaviona sasa vimetokana na utaalamu wa Al-Qasim kutoka Irani. Vingine viliboreshwa tu ili kukidhi mahitaji zaidi. Kutokana na hilo, hapa tunaona wazi kabisa kwamba Asia ilinawiri zaidi kuliko hata Ulaya.
Watu wa Ulaya walipogundua kwamba watu wa Asia, hasa Irani na Iraq, wameandika vitabu vingi kuhusu utabibu, ndipo walipoamua kujifunza lugha ya Kiarabu ili kuweza kujua kilichoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Baada ya kujua lugha ya Kiarabu, wazungu wengi walitafsiri kazi za watu wa Asia kwa lugha ya Kilatini, kwa kuwa Kilatini ilikuwa ndiyo lugha kuu ya kufundishia watu wakati huo. Ingawa Ulaya ilikuwa nyuma, lakini baadhi ya maeneo kama vile Ugiriki yalikuwa na mwingiliano na watu wa Asia kwa kiasi fulani. Ndiyo maana walishirikishana maarifa, lakini magwiji zaidi yalitoka Asia. Asia haikuwa nyuma hakika katika ulimwengu wa hesabati pia. Ninaitaja Asia ingawa si Asia yote ambayo ilikuwa imenawiri zaidi. Hivyo katika hesabati, mtu ambaye hajulikani sana duniani licha ya kuwa na mchango mkubwa katika hesabati ni Bwana Abu Jafar Musa Al-Khwarizmi, maarufu kama Musa Al-Khwarizmi. Bwana huyu naweza kusema ndiye gwiji wa magwiji katika hesabati zama zake. Kutokana na kitabu cha Aljabr ndipo likazaliwa tawi kubwa na maalumu sana la hesabati ambalo tunaliita aljebra. Kwa vyovyote vile iwavyo, mtu yoyote ambaye anayesoma hesabati hawezi kuikwepa aljebra. Al-Khwarizmi ndiye muasisi wa aljebra, kama ilivyokuwa kwa Bwana Luca Pacioli alivyoasisi taaluma ya uhasibu kwa kuanza na maarifa ya aljebra, kama alivyokiri yeye mwenyewe kwamba bila ya aljebra asengefanikisha kabisa kuchakata hesabu za uhasibu. Kwa miaka mingi sana, kitabu cha Al-Khwarizmi kimekuwa na manufaa sana kwa wale ambao wamejifunza hesabati huko Asia na Ulaya. Huyu bwana yeye alizaliwa miaka ya 700 katika eneo la Baghdad na alisoma shule katika eneo ambalo sasa ni taifa la India. Mpaka sasa dunia na watu wake wanakiri kwamba aljebra ni injini kubwa sana katika hesabati. Yaani aljebra ni kama moyo au figo ya hesabati. Aljebra ni kama kijiko ambacho ni muhimu sana jikoni, ambako mpishi hukaangiza maakuli finyafinya. Aljebra pia ni kama penzi kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa vibwagizo vyote hivyo ambavyo nimevitaja, inaonesha wazi kwamba aljebra ni pana sana. Shukrani zimwendee Al-Khwarizmi, mwana wa Iraq. Bila aljebra simu zetu haziwezi kufanya kazi kikamilifu. Lakini pia bila aljebra kompyuta zetu pia vile vile haziwezi kufanya kazi kikamilifu. Hii ni kutokana na mwanahesabati wa Ulaya miaka mingi sana baada ya kuzaliwa Al-Khwarizmi aliyeitwa George Boole kuja na nadharia yake ambayo inayojulikana kama Boolean algebra. Boolean algebra ni muunganiko wa algebra na logic. Humo algebra imeimarisha sana nadharia hii. Haya ni matunda yaliyopandwa huko Asia na yakachumwa Ulaya baada ya kuiva vyema sana. Ila si vibaya embe za mwembe wako zikaliwa na jirani yako, lakini tu asiseme kwamba amechuma katika mwembe wake. Katika aljebra pia kumezaliwa abstract algebra ambayo nayo ni muhimu sana katika hesabati. Vile vile laini ya aljebra nayo pia ni muhimu. Yote hayo ni kutokana na misingi imara ya aljebra ambayo ilivumbuliwa na Al-Khwarizmi. Kwa kuongeza nguvu zaidi katika aljebra, Bwana Gustav Friedrich Gauss, mwanahesabati wa huko Ujerumani, miaka mingi sana baada ya kuzaliwa na kufariki Al-Khwarizmi, aliongeza kiasi fulani cha maarifa katika aljebra ili kuipatia nguvu zaidi. Pia mtaalamu wa hesabati kutoka Ufaransa miaka mingi sana baada ya Al-Khwarizmi, Bwana Rene Descartes aliibuka na nadharia muhimu sana ambayo aliita analytical geometry, iliyounganisha aljebra na geometry pamoja. Mafunzo mengi ya hesabati huko Asia yaliambatana na mafunzo ya unajimu. Yaani unajimu ulikuwa ni somo la heshima kwa jamii nyingi za Asia na baadaye pia Ulaya, ambako waliibuka akina Tycho Brahe, Galileo Galilei na Johannes Kepler wa kule Ujerumani. Unajimu ulikuwa ni muhimu sana kwa wasafiri mbalimbali waliokuwa wanafanya uchunguzi wa kijiografia huko Asia. Unajimu pia ulimuibua mtaalamu mmoja wa eneo ambalo sasa ni taifa la Iraq. Huyu anaitwa Ibn al-Haytham, ambaye alikuwa ni gwiji wa hesabati, ndiye muasisi wa mada muhimu sana katika fizikia ambayo inazungumzia masuala ya mwanga, inajulikana kama optics. Mpaka sasa wanaojulikana zaidi katika suala la mwanga ni Isaac Newton wa Uingereza na Bwana Erwin Schrödinger wa Australia, miaka mingi sana baada ya Ibn al-Haytham. Lakini Ibn al-Haytham hajulikani na wengi duniani. Sio lazima kujua kila kitu kilianzishwa na nani, lakini anayejulikana ni vyema sana kumpongeza. Mada hii ya optics ambayo iliasisiwa na Ibn al-Haytham imekuwa ni msingi mkuu wa kupatikana kwa lenzi mbalimbali ambazo hutumika kutengenezea darumini na hadumini pia. Vifaa hivyo vina manufaa makubwa sana mahospitalini na katika vituo vya utafiti wa anga. Vile vile katika taaluma ya utabibu haifai kabisa kumsahau Bwana Kasim Khalaf Ibn Albad Az-Zahrawi. Yeye alizaliwa mwaka 936 AD na kufariki mwaka 1013 AD. Pia ni mwanasayansi wa tiba mwenye asili ya Uarabuni. Alizaliwa na kukulia nchini Hispania, wakati eneo la Hispania ya sasa likitawaliwa na dola ya Kiislamu iliyoitwa Umayyad Caliphate of Cordoba. Barani Ulaya na Amerika anajulikana kwa jina la Abulcasis. Bwana huyu ni mtaalamu alianzisha matibabu ya upasuaji ambaye hutumika hata sasa, lakini pia aliandika kitabu chake chenye kurasa 1500 kuhusu maarifa ya upasuaji. Kitabu hiki kiliitwa Kitab al-Tasrif Encyclopedia of Surgery. Kitabu hiko kilitumika sana katika faharasa ya kitabibu, medical reference, kwa muda mrefu barani Ulaya, haswa baada ya kutafsiriwa kwa lugha kuu ya elimu wakati huo, ambayo ilikuwa ni lugha ya Kilatini. Kazi hii pia ilimnufaisha daktari maarufu sana wa kutibu fistula nchini Marekani, Dr. James Marion Sims, wakati wa utumwa. Dr. James Marion Sims ameongeza maarifa katika taaluma ya upasuaji, ambapo yeye ameieleza kama gynecology. Hapo inaonyesha wazi kwamba sekta ya afya haikuwa ya mchezo mchezo tangu zamani za kale. Hata Afrika sekta ya afya iliheshimiwa na mababu zetu. Na pia inaelezwa kwamba jokofu, yani friji la kwanza kabisa, lilivumbuliwa nchini Irani miaka 2400 iliyopita kabla kuzaliwa Kristo. Jokofu hilo likaitwa kwa jina la Yakchal. Vile vile, suala la kilimo cha umwagiliaji kwa mara ya kwanza lilivumbuliwa na kuanza kutumika nchini Irani miaka 2700 iliyopita. Kilimo cha umwagiliaji kilijulikana kama Kanat. Kilimo cha umwagiliaji kilivumbuliwa katika mji wa Gonabad ambao sasa ni sehemu ya taifa la Iran. Kuvumbuliwa kwa kilimo cha umwagiliaji katika eneo hilo kuliibua ubunifu mwingine wa kusambaza maji kwa kutumia mifereji safi kabisa. Jambo hili lilipofika Ulaya, wakatumia mabomba kama ilivyo sasa. Watu ambao waliishi katika eneo ambalo lilikaribia mji wa Gonabad walibuni mbinu ya kupitisha maji machafu kutoka bafuni na chooni. Hii ilikuwa ni katika mji wa Mohenjo-Daro. Mji huu wa Mohenjo-Daro ndiko ilikozaliwa mbinu ya kutumia vyoo vya ndani na kupitisha maji taka kupitia mifereji na kumwaga katika shimo maalumu kabisa, kama vile ambavyo tunafanya wakati huu sehemu nyingi duniani, ambapo sasa hutumika zaidi mabomba. Mwaka 1775 barani Ulaya kulitengenezwa choo cha kwanza cha flashi na kutumia mabomba kupitisha maji taka. Hicho choo